Kwa wewe mwanafamilia wa Together Online, nadhani utakuwa unakumbuka ile story ambayo jana niweza kukuletea Night Night TV, ambapo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady alitumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha mbalimbali ambazo zinamuonesha yuko swimming pool, amevaa mavazi fulani hivi ya swimming pool, au sio? Nafasi kubwa ya mwili wake ilikuwa nje. Watu wakasema kwamba mbona kama ni pigo fulani hivi au ni kama vile anamtishia Diamond Platnumz, au sio? Niweza kukuletea hiyo story yote. Sasa kikubwa ambacho pia leo kimeweza kuibuka na kuonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mwanadada Zarina Hassan jana akaona kwamba picha hazitoshi, akaposti kwenye Insta story yake video ambayo inaonesha design yuko pale pale swimming pool, then akizungusha kiuno chake taratibu kabisa. Binafsi mimi kiuno nilikikubali, ni kiuno fulani hivi ambacho ni amazing kweli kweli kama ambavyo tunakiona. Yani mwanadada ambaye kiuno chake kinasukumika kwa sababu ukiangalia umri wake miaka 40, alafu ana watoto watano, lakini bado tunaona kiuno kilivyo kilaini. Yani kiuno fulani hivi ambacho kwa manume lijali unagundua kabisa yes, hapa kuna kitu ndani yake, au sio? Yani mwanadada ambaye of course kiuno chake ni flexible sana kama ambavyo tunakiona. Sasa nikataka kujua kwamba haya ni mawazo yangu, je, mawazo wengine wanasemaje? Nikapita moja kati ya peji kubwa ya udaku huko kwenye ukurasa wa Instagram, nikakuta bwana ameposti story kama hii hapa, kaweka hiyo video ambayo unaiona hapo ya mwanadada Zarina Hassan yuko pale swimming pool, Razeni akikata kiuno chake taratibu kabisa. Mwenye peji akaandika kwamba da, kwa kiuno hiki ndio maana Diamond Platnumz alikuwa anachepuka, kiuno kigumu kama nati za treni. Jamani, yani mimi kiuno nimekikubali, lakini mwenye hii peji anasema kwamba kwa kiuno hiki ndio maana Diamond Platnumz alikuwa anachepuka, yani kiuno kigumu kama nati za treni. Pale chini naona kuna mtu wa kwanza ambaye alikuja kucomment na kusema kwamba na tumbo lake sasa, na umbo lake sasa kama matikiti maji. Ehe. Anasema kwamba na umbo lake sasa jinsi lilivyo, eti Zarina Hassan jamani, ukimwangalia hata wewe hapo hivi unaona kweli umbo lake ni kama vile tikiti maji. Mbona jamani, matusi mengine yani hayaendani kabisa, au sio? Mimi binafsi naweza nikasema bwana huyu hamna, bwana huyu amemuonea Zarina Hassan bwana, mbona umbo lake liko fresh. Na hata jana kwenye comment mbalimbali ambazo watu walikuwa wanatiririsha hapa, mbona wengi walikuwa wanamsifia kwamba Zarina Hassan bodi lake liko vizuri, hana nyama nyama, hana nini, au sio? Lakini huyu hapa anasema kwamba umbo lake Zarina Hassan ni kama vile tikiti maji. Kuna mwingine akasema kwamba wewe, hebu angalia bode hilo, na ni mama wa watoto watano, heshima tumpe na sifa yake tumpeni jamani, yani tuache wivu. Unaona eh? Amesema kwamba angalia bode hilo wewe, na ni mama wa watoto watano, heshima yake tumpeni na sifa yake tumpeni jamani, yani tuacheni wivu. Unaona eh? Ya, huyu ni moja kati ya watu ambao wameonekana pia kumkubali, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba anasema anashindwa na hata kale katoto ambako kalilala na babake. Jamani, kuna video ambayo asivi inaonekana kusambaa sana kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, na ile video inapatikana kwa wale ambao wanasema wenye connection, au sio? Ni jamaa fulani hivi ambaye ameamua bwana kulala na mtoto wake, lakini inavyosemekana ni kwamba yule mtoto baada ya kuonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu kumuongelea na kuposti picha zake, akaamua bwana ajinyonge. Sasa sijui ni kweli au rahasha, lakini ni moja kati ya story ambayo inaonekana kutrend na kusambaa sana. Sasa huyu hapa anasema kwamba eti kiuno cha Zari kinashindwa hata na kale katoto. Watu wana sifa. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, tumsifieni basi hata kidogo, hebu oneni bode lake lilivyokaa na hana tumbo kama wanawake wengi wa Tanzania. Unaona eh? Anasema kwamba jamani, hebu tumsifieni hata kidogo, yaani ukiangalia bode lake jinsi lilivyokaa vizuri na hana tumbo tumbo kama wanawake wengi wa Tanzania. Kuna mwingine akasema kwamba miaka inaenda, lakini ukiangalia Zarina Hassan bado yuko pale pale, ni binti mbichi wa Tanzania, hajawahi hata kutolewa bikra. Jamani, huyu kamsifia kweli kweli. Anasema miaka inaenda, lakini ukiangalia uzuri wa mwanadada Zarina Hassan uko pale pale, anaonekana kwamba ni mrembo kama vile hajatolewa bikra, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kiuno sio sababu ya kuchepuka bwana, au sio? Kwa sababu mwenyewe peji amesema kwamba eti kiuno cha Zari ndio kilichokuwa kinamfanya Diamond Platnumz bwana anachepuka kwa kina Hamisa, anamwacha Zari eti sababu ya kiuno chake kigumu. Lakini mimi mbona nakiona kiuno bwana bado kilaini, kwa sababu kiuno kinatikisika hicho, au sio? Kinaenda hicho.
Kuna mwingine akasema kwamba inabidi akachukue mafunzo kwa kale katoto kalikolala na babake aisee. Eti Zarina Hassan akachukua mafunzo kwa kale katoto kalikolala na babake. Kuna mwingine akasema hebu tuoneshe chako bwana kama kilaini. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, kwani yuko swimming pool mlitaka katike kiuno kama na sexy? La, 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 la. Anasema yuko swimming pool mlitaka katike kiuno kama na sexy. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, kwani ukiseksi unakatika kama mcheza show? Jamani, kuseksi sio twanga pepeta. Unaona, anasema kwamba jamani, kwani mtu anapo seksi anakatika kama mtu anayecheza show? Akamalizia kwa kusema kwamba jamani, kuseksi sio twanga pepeta, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba alafu kiuno cha ndani hakiwezi kikaonekana sawa na cha nje, au sio? Ya, kiuno cha ndani, kiuno cha kitandani. Wengi nasikiaga wanasemaga hivyo kwamba ukimwona mwanamke maybe anakatika sana huko hivi nje nini, akicheza mziki anajungua kiuno chake fresh, lakini kumbe akiingia kwenye sita kwa sita anakuwa ni ovyo, au sio? Nasikiaga watu wanasema hivyo, lakini mimi sijui, mimi nakusogezea tu, labda na wewe ulishawahi kusikia sehemu fulani. Kuna mwingine akasema kwamba hivi King Bae, ndoa ya King Bae na Zari ilishaga wapi jamani? Au sio? Kuna sema huyu mwingine anasema kwamba na hayo manyamanyama sasa jamani, Mondi alivumilia mengi, alilala naye akaamka naye pasipo hata kuweka makeup. Na bado Mondi alivumilia. Kweli Mondi anastahili tuzo. Eti jamani, mimi nimesema mwanadada Zarina Hassan hana manyamanyama sana mwilini mwake bwana, au sio? Ijapokuwa hata mwenyewe aga anakiri kwamba design kwa sasa hivi mara kanenepa sana, lakini ana nyamanyama nyingi sana kivile, bado body lake limebalance. Huyu hapa anasema kwamba jamani, manyamanyama hayo mnayaonaje? Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Mondi alivumilia mengi, eti alilala naye akaamka naye pasipo makeup. Kuna mwingine akasema kwamba mbona kinaenda tu jamani. Kuna mwingine akasema kwamba kwa hiyo ulitaka akate kiuno hapo swimming pool kama na sexy. Kuna mwingine akasema kwamba kama maisha yangu tu. Kuna mwingine akasema kwamba toto lina bode. Kuna mwingine akasema kwamba yani kama bingili za mua, ngumu kweli kweli. Huyu anasema kwamba Zarina Hassan bwana ana bode ambalo ni gumu kweli kweli kama bingili za mua. Jamani, watu wana matusi. Kuna mwingine akasema kwamba mimi binafsi nampenda Zari. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba chako kilaini kwani. Kuna mwingine akasema kwamba uno la Harmonize. Kuna mwingine akasema kwamba mbona bosi wako aliachwa na kila siku analia shida. Unaona kwamba Diamond Platnumz bwana mbona aliachwa, lakini design kama inavyoonekana bado anampenda Zarina Hassan. Kuna mwingine akasema kwamba sasa hicho cha Tanasha kipi bora? Si bora cha Zari. Jamani, kwani Tanasha Donna mbona hajawahi kukatika kiuno alafu watu wakamuona? Design kama yeye aga ni mtu fulani hivi ambaye tu anatikisa bodi lake lakini hatikisage kiuno, au sio? Bwana, dropisha comment yako hapo chini, unaungana na hawa watu ambao wamesema kwamba kiuno cha Zari ni kilaini au unaungana na watu ambao wamesema kiuno cha Zari ni kigumu? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.